Bwana ametupatia tena neema ya kuwa katika nyumba yake. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu ambaye Mungu amemneemisha kuwepo hapa asubuhi ya leo. It is a blessing to be in the presence of God. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu ambaye Mungu amempatia neema ya kukusanyika na sisi mahali hapa asubuhi ya leo. Amen. Tulikuwa tunajifunza habari za kukomaa la Sunday, na nataka tu tuendelee kiasi kwa the same topic ya kukomaa. Amen. Tukazungumza habari za kukomaa, tukasema kwamba kukomaa ni muhimu kwa sababu kila mtu ana haja ya kukomaa kwa kila avenue ya maisha ama kwa kila chapter ya maisha kuna ukomavu ambao unahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umezaa mtoto, matarajio ni kwamba huyo mtoto atakomaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiuliza kila mzazi atakwambia kwamba ana matarajio fulani kwa mtoto wake, kwa sababu na hayo matarajio ambayo amemwekea siyo ya sasa, lakini ni ya siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiuliza kila mzazi atakwambia kwamba huyu mtoto naomba siku moja akawe msaada kwangu. Juu afike mahali atakuwa msaada kwako, inamaanisha in another translation ni kwamba ninataka akomae, I will make an investment kwa kukomaa kwake. Maana ya kuinvest kwa kukomaa kwake inamaanisha nitataka akomae kimwili, kwa hivyo nitampatia lishe bora, nitamnunulia chakula ambacho ninajua kina manufaa kwa sababu yake, kina nutrition, iko nutritious kwa sababu ya kukomaa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akikomaa na kula vizuri inamaanisha afya yake itakuwa sawa, so atakomaa vizuri. Unampeleka shule kwa sababu unataka akomae akili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unalipa expensive school fees ili kwamba mtoto akomae kiakili, apate ujuzi fulani. Wakati ambapo anapata kazi, unajipata wakati ambapo umeshakuwa mtu mzima, ukiingia katika biashara, maombi yako makubwa ni kwamba biashara yako ikomae. Bwana Yesu asifiwe. Itoke kwa mtaji wa 5,000 iingie kwa mtaji wa 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo inaingia kwa capital, imetoka from capital ya 5,000 to 20,000, inamaanisha my business has grown. When a business does not grow, what do you do to it? Biashara ikikataa kukomaa unaifanyia nini? Unafunga, unafikiria kitu ingine. Unasema hii imekataa kukomaa, na kwa sababu imekataa kukomaa haina haja. Siwezi nikaingiza nguvu yangu, nikaingiza pesa yangu kwa kitu ambacho hakikomai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kukomaa ni kitu ambacho ni cha muhimu kwa maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo katika maisha yetu ya kiroho lazima kukomaa. Wakati ambapo unampokea Kristo, unaanza safari mpya, na hiyo safari inalinganishwa na mtoto ambaye amezaliwa. Ndio maana Biblia inasema wakati ambapo unampokea Kristo, umezaliwa, umefanyika kiumbe kipya, umekuwa umezaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umezaliwa upya, hata kama umekuwa mtu mzima, inamaanisha it is another journey ambayo umeianza, ambayo inahitaji kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akamuuliza Yesu, ili nizaliwe mara ya pili na mimi ni mtu mzima, inamaanisha nitaingia kwa tumbo ya mama yangu tena ili kwamba nizaliwe tena? Yesu akamwambia hapana, ukimpokea tu Kristo, ukiri na ubatizwe, umezaliwa mara ya pili. Kwa hivyo wakati ambapo tunampokea Kristo, hata kama ulikuwa ushakuwa mtu mzima, unarudi mchanga wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na inamaanisha wakati ambapo unazaliwa kiroho, lazima ukubali the journey ya kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana 1 Peter chapter 2 verse 2 inasema nini?
As newborns desire the sincere milk of the word that ye may grow thereby. Kama watoto wachanga yatamanini. Nikasema Jumapili, ninapenda neno ambalo limetumika hapo, kutamani. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa kimwili anakomalishwa whether apende asipende. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akizaliwa hana choice. Atakula kile mzazi anataka akule, atavaa kile mzazi anataka avae, ataenda kule mzazi anataka aende, atafanya kile mzazi anataka afanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unazaliwa kiroho, Petro anasema hivi, kwa sababu kama mtoto mchanga yatamanini maziwa ya neno ili kwamba mpate kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana when we get to the spiritual aspect of growth, it is now more of a personal desire. Ina maana unaweza ukaokoka miaka 20, lakini kama hauna kutamani ama hauna the desire to grow, utabakia tu mtoto kwa kiroho, miaka nenda miaka rudi. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anaweza okoka leo, lakini yuko na haja na matamanio ya kumjua Mungu zaidi, akakomaa haraka kuliko yule mwenye amekuwa hapo miaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema kwamba wakati ambapo tunaongelea the topic of growth, lazima tuangalie ni nini ambayo mara nyingi kama Wakristo tunafikiria ni kukomaa na japo sio kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna vitu ambavyo tukiviangalia tuna assume tumeshakomaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema number 1, nilisema ni nini inaonyesha kutokukomaa? Number 1 nikasema it is our position in Christ. Our position in Christ, nikasema ni wakati ambapo umeokoka. Ukiokoka, you have changed your position to being in the position of Christ. Manake mimi sasa ni wa Mungu. Wakati wewe ni wa Mungu, it does not automatically mean that you're spiritually grown. So kuna vitu ambavyo hawezi hata ukavifanya. Nikasema wakati ambapo because you are in the space ya Wakristo na wana wa Mungu, lazima ukubali kufunzwa, lazima ukubali kujifunza polepole, uendelee ukikomaa na kujua vile vitu ambavyo vinafanywa. Hauwezi ukazaliwa leo ukaanza kuokoa kila mtu leo. Napenda story ya Yesu. Biblia inasema Yesu, malaika Gabrieli anaenda kwa Mariamu, anamwambia Mary, utazaa mtoto na huyu mtoto atakuwa mkombozi wa ulimwengu, jina lake ataitwa Yesu. Number one, even the name Mary hakuwa na the privilege ya kujitafutia jina ya mtoto wake. Mbingu tayari zilikuwa zishapeana jina, ataitwa Yesu. Mbingu tayari, Mary labda alikuwa na ambition ya kusema mimi mtoto wangu atakuwa daktari ama atakuwa lawyer. Kwa hii familia tunahitaji lawyer kwa sababu tuko na macrooks wengi, so tunahitaji mtu mwenye atakuwa anatutoa kwa mangori, ama tunahitaji daktari kwa hii familia yetu, na sisi tukitajwa kwa mafamilia zingine watasema kwa familia ya Yusufu panakuwa daktari. Yusufu number one alikuwa mranda mbao, he was a carpenter. As a carpenter inamaanisha level yake kwa society ilikuwa chini sana, alikuwa maskini. So kama anapata mtoto inamaanisha matamanio yake ilikuwa huyu mtoto akuwe a somebody, maybe a politician, kwa sababu walikuwa wanaruliwa na the Romans. Aseme maybe my son will become a politician ambaye atakuja kuchallenge the rule of the Romans. Lakini mbingu tayari zimeshachagua mpaka destiny ya mtoto. Kakuja akamwambia huyu mtoto atafuata ufalme wa baba yake Daudi na atakomboa ulimwengu. So the assignment of Jesus from birth was to serve the world. Alafu now look at the contrast. Biblia inasema wakati ambapo nyota ya Yesu inawaka, Yesu amezaliwa, mamajusi wanaingia kwa Herode. Herode akasikia kuna habari ya unabii ya mtoto ambaye atazaliwa, ambaye atakuwa mfalme. Akasema nini? Nataka kuua huyo mtoto.
Akatoa amri, watoto wote ambao wako na miaka 2 kushuka wauawe. Yesu already ni mwana wa Mungu. Destiny yake ni kukomboa ulimwengu, lakini bado wazazi walifanya nini? Mary alimweka kwa mgongo, akachukua punda, akafunga safari, akatoroka. Aliambiwa huyu mtoto atakomboa ulimwengu. Angesema huyu mtoto wangu ni mkombozi wa ulimwengu, Herode ni nani? Lakini kwa sababu Yesu alikuwa mtoto, alitoroshwa. Akaenda akafichwa. Watoto wengine walikufa wote wakitafuta Yesu. Yesu yuko Misri, amefichwa. Kwa sababu alikuwa nani? Mtoto. Ako na destiny ya kukomboa ulimwengu, lakini kwa utoto wake hawezi akaokoa mtu. Sasa wewe unaokoka leo, kesho unafungua YouTube channel unaanza kutuhubiria. Umeolewa huko na ndoa ya wiki moja, unafungua channel unaanza kutushauri vile ndoa ni mzuri, marriage works. Na wiki. Wewe bado ni mtoto. Kuna watu wamepiga miaka 50 na hawaongei. Kwanza watu wenye wamekaa kwa ndoa sana wasemagi mingi. Lakini utu tuma newlyweds. Tumeolewa juzi. Wanajua kuadvise ndoa. Oh, heshimu bwana wako. Hujapata changamoto. Nadhani heshima inakuja rahisi hivyo. Bado uko honeymoon phase, unaona mimi nishajua relationship. Ndio maana nikasema Sunday, sasa hii tunaishi kwa dunia yenye kila mtu yuko na opinion. Everybody has an opinion about something. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Roho Mtakatifu amekushukia, umepokea wito, unasema sasa nataka nifungue kanisa. Umefungua kanisa, unasema nikakuwa na some few men of God akasema I do not understand why we should have spiritual parents. Mimi sitambui hiyo mambo ya wazazi wa kiroho. Mimi ni Mungu aliniita, nitafanya vitu zangu venye mimi najisikia. Tunafunguliwa makanisa miezi 2 zinaanguka. Nafungua kanisa miezi 2 tunaanza kusikia habari. Oh, mwimbaji fulani alibeba mimba. Mimba ya nani? Ya pasta. Kwa nini? Kwa sababu hatutaki kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. So many people wametranslate kukomalishwa kama utumwa. Watu wengi wakati wanafunzwa wanafikiri ni kama wanaonewa. Mtoto, Bible inaimake vizuri in the book of Proverbs, inasema upumbavu wa mtoto uko wapi? Maana yake kila mtoto yuko na upumbavu. As long as you are a child, kuna kaupumbavu fulani uko nako kenye lazima katolewe. Sasa wengi hawataki kutolewa upumbavu, na wengi wanafanya kazi kwa upumbavu. I wish I had a church. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaongozwa ili upumbavu utolewe, Biblia inasema nini? Upumbavu unatolewa aje? Kiboko unaifurahiaga ni milkshake, iko na sukari, ni tamu. Kiboko inakuumiza. Na Biblia inasema upumbavu wa mtoto uko kifuani mwake. Kwa hivyo mzazi, usinyime mtoto wako kiboko. Although we are living in a time ambayo dunia inakwambia unaweza negotiate na mtoto. Usichape mtoto. Lakini kuchapa mtoto inaondoa upumbavu ambao ameubeba kifuani mwake. Na hata kwa ulimwengu wa roho, wakati umezaliwa kiroho, kuna upumbavu unakuaga nao ambao lazima ukubali uondolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani hatukupigi viboko, lakini kuna mahubiri utahubiriwa useme huyu pastor alinikalia chini. Na kile ambacho tunafanya ni kwamba tunasema huyu pastor amekuwa judgmental, ameanza kunijudge, kenye ndafanya ndahama kanisa.
Hatukubali kwamba Roho Mtakatifu amenizungumzia. Hii kitu yenye inaniuma inamaanisha ni kiboko, ndio maana inaniuma, it pains me. Lakini saa hii dunia tuna translate being corrected as being judged. So we no longer correct people in church kwa sababu tunaogopa msihame kanisa. Wachungaji saa hii wana protect watu msihame. Na kwa sababu msihame, sitawaambia ukweli juu nikikwambia ukweli utasema ninakujudge. Kiambia mtu mwanaume, mbona naona ni kama umetoboa mapua, toboa masikio, unaona? Si mnaona? Bible inasema tukam vile tuko. Mbona mnanijudge? Kikuja uambiwe, oh kijana, si usettle na mtu mmoja. Tumekuona unaongelesha huyu dada, unaongelesha huyu dada, unaongelesha huyu. Unaona? Mnaanza kunijudge. Sasa watu wachungaji wamekuwa sasa careful. Na ndo maana uasi imeingia kanisani. We can no longer differentiate the church na dunia kwa sababu wachungaji wameanza kuwaogopa juu mtasema mnajajiwa. Lakini ukiona mtu mwenye anasema wananijudge, utoto. Utoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema on Sunday, whenever you come into the house of God, it is important to grow kwa sababu your position does not mean maturity. Take time to learn. Whenever you're being taught, sometimes it is not easy. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati uko na wito, kubali kufunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilisema hapa Sunday, mimi nilifanya miaka 3. Siwezi enda mahali, siwezi hubiri kwa madhabahu ya mtu, nimekaa tu. Na kila nikihubiri, kwanza ile siku yenye unahubiri unasema leo upako imeshuka. Kuna siku tulikuwa tunahubiri, unahubiri, watu wamepanda, wameinua mpaka viti. Ukimaliza, pastor ananipigia simu. Naambia leo umenikwaza sana. Namuuliza, nilikukwaza? Ulinikwaza. Kuna neno ulisema hufai kusema hivyo. Mpaka nakaa najiuliza, sema sasa nini nafanya juu mami afurahi? Haya furahigi. Kila nikifanya ni makosa, nikifanya ni makosa, nikifanya ni makosa. Nakuja naambia hiyo sauti yenye uko nahubiri nayo ina sound vibaya sana. Sasa nihubiri na sauti gani? Hii sauti mnasikia nahubiri nayo ujue nilipitia viboko. Nilikuwa na kasauti kengine kanakwaza. Na saa zingine nikiangalia hata video zangu za kitambo mimi mwenyewe nasikia aibu. Ukishakuwa mtu mzima ndo unaangalia nyuma unakuja unasema, hey, yeye alikuwa right. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kukubali kufunzwa. Watu wengi hawataki kufunzwa. Makanisa zinavunjwa na maunabii kwa sababu manabii wengi hawataki kufunzwa. Wewe unataka useme tu kila kitu. Nani alikwambia kila unabii inasemwagwa? Can I prophesy church? Prophesy papa. Na hivyo ndo vitu zinaharibika. Oh, Mungu amenionyesha mahali bibi yako yuko saa hii. Na nabii yuko na hype man wake. Sijui system ya kukuwa na ma hype man ilitoka wapi. Kila nabii saa hii yuko na hype man wake. Utoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo unaweza ukamuita mtu pembeni, ni vyake binafsi. Si lazima kila mtu asikie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu anaweza amua niambie mama, ndamuita peke yake nimwambie mama, niko na ujumbe wako ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Mungu anasema hivi. Na kuna vitu naweza sema mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wamevunjwa moyo, wameaibishwa in the name of prophecy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hatutaki kukaa chini ya miguu ya wenye walitangulia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Elisha alikuwa nyuma ya Elia, anambebeaga bag kila siku.
Akakuja akamwambia, wakati utaenda, nataka a double portion of your miracle. Wakati wanavuka Jordan ili kwamba aende akachukuliwe na Mungu, Elijah anaweka mguu yake ndani ya maji, maji yanafunguka. Anaenda, gari ya moto inakuja, Eliya anamwambia, ukiniona nikienda ndo utapokea. Ukiniona. Watu wengi hawaelewi hiyo kitu. Ukiniona nikienda ndo utapokea changu. Sometimes maana ya kuniona inamaanisha look to me. Hata kama ni uchungu aje, we niangalie tu. Kuangalia sio tu uniangalie na angalia pastor, inamaanisha I have to get to a point I can see what she sees. Elijah akamwambia, I will not give you my anointing unless we have the same vision. Unless we have the same understanding, I can never give you what is mine. So many people don't grow kwa sababu we don't want to sit and see what they see. Tunakuja sisi na macho yetu. Si ni mavijana bana, wamezeeka. Hamuoni venye si tunaona. Ne? Hamuoni venye si tunaona vitu. The Bible says Mungu is the same yesterday and we unabadilika. Mungu hajawahi badilika na neno haitawahi badilika. Neno si ya Gen Z, hakuna neno ya Gen Z na neno ya millennials. Neno la Mungu ni lile. I wish I had a church. Ukiniona, I will give you what is mine. Alafu napenda what Elijah does. Elisha, when he receives, wakati ambapo anaenda Yordani, haweki mguu yake venye Elia aliweka. Alijua Elia wito yake ilikuwa tofauti na yangu. Juu amenipatia kenye ni chake, nitatumia kenye alinipa. Anachukua hiyo koti anaipiga kwa maji, maji inafunguka. Haujapata ufunuo. Elia anakanyaga maji, maji inafunguka. Lakini Elisha anatumia koti ya Elia kufungua hiyo maji. Nimepata upako, lakini hata ameenda, sitaenda kinyume na yeye, kwa sababu I am learning from someone. Growth ni wakati ambapo unakubali kuwa mwanafunzi na unatembea na kanuni za vile ulifunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Petro ametembea na Yesu to a point, watu wakimwangalia wanaona Yesu. Leo nikawa watu wamebaki home. Watu wakiangalia Petro wanaona Yesu. He so much understood the vision of Jesus mpaka kuongea kwake anaongea kama Yesu. Mpaka kutembea kwake anatembea kama Yesu. Mpaka kuvaa kwake anavaa kama Yesu. Anajaribu kupinga, anasema mimi sijui ule papa, lakini anamwambia baba, hata venye unaongea babako ule. Wewe ukitoka pale nje utaambiwa unafanana nani? Makanisa leo imejaa wakora, rebels. Because wakati ambapo unakorektiwa unasema na mimi niko na upako, ndafungua yangu. Natufungulia kanisa kako hapa pembeni. Tuanze competition. Kutokukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anakomaa anajua growth takes time. Bwana Yesu asifiwe. Your position does not mean that you're grown. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kukaa chini ili kwamba ufunzwe. Bwana Yesu asifiwe. Number 2 nikasema the love of God. God's love does not mean that you're spiritually matured ama you're spiritually grown.
Upendo wa Mungu ni unconditional. Mungu anapenda kila mtu despite of who you are. Bwana Yesu asifiwe. Tukasoma Romans chapter 5 verse 1 to 11. Basically it talks about kabla sisi hatujampenda Mungu, Mungu alitupenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitupenda na sisi hatuna hata mpango na Mungu, lakini akatupenda. To mean that Mungu haangaliagi ukuwe qualified ili kwamba akupende. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakwambia usinijudge kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu, Mungu ananipenda vile niko. Yeye anakupenda vile uko, lakini take time to grow. Ndiyo maana David anapakaliwa mafuta akiwa na 17 years, lakini hapatiwi ufalme na 17 years. He's anointed vile yuko, but he takes time. Alichukua 13 years Mungu akimtayarisha. By the time achukua ufalme, he's a mature guy. Because the kingdom is not given to children. Hata Biblia inasema mtoto akipokea urithi na bado ni mtoto, hiyo urithi inapatiwaga mtu mzima amchungie mpaka wakati atakomaa. Najua hujaisoma hiyo part. It is in your Bible, look for it. Mtoto kama ni mtoto mdogo, hata yuko na urithi hapewagwi. Bwana Yesu asifiwe. You can have an inheritance, lakini grow. Watu wengi wako na upako, lakini upako imeishia hewani kwa sababu walikataa kukomaa. Upako ikapotea. Ndio ile tunaishi na ushuhuda ya kusema mimi ungepatana na mimi 5 years ago, nilikuwa naimba. What happened today? Bwana Yesu asifiwe. Ungekutana na mimi zile miaka, nyie hamjafanya kitu bado. Ungetupata zile miaka. Si tulikuwa tuna evangelize, tulikuwa tunatembea milango kwa milango. Nyinyi hata mfanyi kitu sahi, ni sawa. Lakini sahi unafanya nini? Kwa sababu ya kutokukoma, vitu zinakufia. Mungu anaichukua, anapatia mtu mwenye amekomaa. Na hivyo ndo watu wengi kwa ulimwengu wa roho, neema zimechukuliwa kwa sababu tulikataa kukomaa. Mungu akachukua akapatia mtu mwingine mwenye anaona huyu amekomaa, anaweza itumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So my position in God does not mean I am spiritually mature. Nikasema tukiingia kanisani, sisi wote hapa ni wagonjwa, tumekuja kutafuta uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Simply because ninaitwa jina Mkristo does not mean I am spiritually matured. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jirani yako akikusengenya, expect it. Ugonjwa wake ni hiyo, alikuja nayo church. Oh, ile church wanasengenyanaga. Sio sisi wote tuko na hiyo ugonjwa. Ni mwenye ulideal naye. Yako na ako ka ugonjwa. Simply because ameokoka anaingia kanisani, haimaanishi amekomaa kiroho, baba T. Kuna ka ugonjwa kake ako nako. Sisi wote hapa venye tumekaa, hakuna mtakatifu. Kila mtu yuko na kitu yake ana struggle nayo. Ndio maana Biblia inasema chukueni kila mzigo mzito muweke chini, na kila dhambi iwaangushayo kwa urahisi. Everybody has something they deal with. Napenda kusema there is always something that reminds you that you're human. Every one of us. Bwana Yesu asifiwe. Moses is a powerful prophet, but hasira reminds him he's still human. Hata kama anakaaga milimani huko anapiga story na Mungu, lakini papa yuko na hasira. Kukachi, fanya kakitu ashakukachia. Nakuja tu hivi chini anaangalia tu watu hasira, anachukua kenye Mungu amempatia 40 days, Mungu anafanya naye kazi ya kuandika tablets, yeye anafika tu juu ya hasira zote, pa, msinizoee.
Msinizoe. Juu ya hasira. Anaenda, watu wanamuomba maji, Mungu anamwambia gonga hii mawe mara moja. Akifika huko anasikia masauti, Mungu aache kunisumbua, naipiga mara papa. Mungu anaambia baba, hii hasira yako itakupeleka pabaya. Sasa fanya hivi, tukutane kwa mlima. Twende nikufanyie matanga yako huko safi. Nikuonyeshe Kanani yenye hutaingia, tumalizane juu tukiendelea hivi tutakosana bure. So acha twende tu nikupumzishe mara moja. Juu ya hasira. Everybody has something that reminds them that we are still human. No matter how anointed you are, kuna mahali tunaendaga kutafuta Mungu. Tunamwambia Mungu hapa aka nikamwiba. Sasa wewe ukiona mwiba yangu unaanza kusema sikuwa na expect pastor anaweza kuwa na hasira hivyo. Inakuaga. Pia yeye anahitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, niliingia kwa church, nika expect kwa church ndo nitaonyeshwa upendo. Mungu ndo upendo. Sisi wengine wote ni wanadamu. Ama anasema makosa? Nani anaitwa upendo kwa Biblia? Apostle Vee. Nani anaitwa upendo? God is. Ukikuja kanisani unatafuta upendo, tafuta Mungu. Ukikuja kanisani unatafuta amani, tafuta Mungu. Anasema yeye ndo anapeana amani ipitayo fahamu. Walisema via anapeana amani hapa. Shida tunakuja kanisani kutafuta watu. We want consolation from people. Alafu makosa inakuwaga wakati ya utafuti Mungu unatafuta watu, ndo unaangukiaga kama mtoto kalizaliwa jana. Kako na mashida. Alafu hao watoto wanakuwaga na katabia kamoja. Wao watokagi church. Mwenye amekataa kukomaa haamagi. Anakuwaga kama mawe yenye inakuwa kwa maji. Tulipatiwa mfano tukiwa wadogo. Unaona mawe ikiwa kwa maji, eka kitu kwa maji. Maji unatumia kusafisha kitu, lakini kitu ikizoea maji inaotaga utelezi. I wish I had a church. Maji inaoshaga vitu, inasafisha. Lakini maji kitu ikizoea maji haikui safi, inakuwa na utelezi. Ukigusa inateleza. Sasa ile mawe inakuaga kwa maji, wewe una expect kwa sababu iko kwa maji ni safi sana, enda uikanyage. Utagonga chini. Wewe unaanguka, jiwe liko pale pale. Hivyo ndo unakuja unakutana na Mkristo anakuja na kwambia, unaona hii church, ule pastor anakuaga hivi. Mimi hata ningekuwa wewe singekaa hapa. Unajiuliza mbona uko hapa? Si hapa nimekupata. Na wewe kwa sababu utoto yako ni ya Pro Max, sema acha nihame hii kanisa. Unahama, yeye anabakia pale pale. Alafu anakuja anaenda anafuata pastor, anaambia pastor, nahuzunika roho sana. Ule mama alienda, aliniambia hivi. Hao ndo wanakuja kuripoti. Mkishaenda, yeye ndo anakuja kukuripoti. Wakati unakomaa unajua sikukuja kanisani kutafuta mtu, nilikuja kutafuta Mungu. Salvation is personal. How I deal with God is not how you deal with God. Sisi wote tulikutana na Mungu na experiences tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Napenda the names that are given to God kwa sababu kila jina yenye imepeanwa kwa Mungu ni kila mtu alikuwa anapeana jina kulingana na experience yake na Mungu. Mtu akasimama akasema Jehovah Jireh my healer. Inamaanisha alideal na magonjwa akaona Mungu kama mponyaji, akamuita Mungu mponyaji. Sasa wewe umekuja kanisani, wewe Mungu alikukomboa kwa pombe. Ukakuja ukapatana mwenye Mungu alikomboa na kansa. Unafikiria nyi wote mnajua Mungu sawa. Hamjui Mungu sawa. Your experiences are different. Na expectations are also different. So when I come into the house of God, I am not here for you. I am here for God. I am not here to please you. I am here to please God. Wewe ukinikasirikia nikasirikie. As long as God is happy with me, I am okay. Bwana Yesu asifiwe. Maturity says yule ambaye ninamtafuta Inanipatia a clear understanding ya nani mwenye natafuta. Maturity says, I am not working for the pastor, I am working for God. Pastor anaweza shindwa kunilipa, lakini Mungu akaagi na deni ya mwanadamu. When I am doing the service of God, I am not doing it to please her, I am doing it to please God. Now when I please God, my expectation is from God, not people. Nakwambia kuna vita zenye hatutawahi pigana kanisani. Tukifika mahali pa kukomaa babati, kuna siasa hatutakuwa nazo church. Because una understand ni nani umeendea. Napenda watoto ambao mtoto akianza kukomaa, hata akipigwa hatorokagi mzazi, anasogeleaga mzazi. Kama shetani hajamuingia akaanza kuwa na kakiburi, mtoto mwenye yuko na akili mzuri akipigwa na mzazi anasogeleaga mzazi, anajaribu kuwa rafiki ya mzazi. Ukikuwa rafiki ya mzazi, viboko zinapungukaga. Hujanielewa? Wale waliishi na wazazi wanachapa viboko kama sisi, we know what we are talking about. Kikaribia mzazi vizuri, viboko zinatuliaga, maneno ndo inakuwa mingi sasa. Lakini ukikuwa mbali na mzazi, utakuwa mnakutana tu hivi konzi ka shindo sana, nilifanya nini? Yaani hata presence yako tu inamkwaza. Wale watu wamezaliwa watoto wengi wanaelewa kile namaanisha. Au mkikuwa wengi, ukikuwa peke yako hauelewi kenye nasema. Mkikuwa wengi, kuna ule tu anakuwa pembeni ya mzazi, mnashindwa aka kanajipendekezaga. Na wewe anza kujipendekeza. Wakati utaanza kujipendekeza, utaanza kukula faida ya kukua karibu na mzazi. Unajua ukiwa karibu na mzazi anakufikiriaga haraka. Unakuja unasikia, fulani nisindikize. Sasa tulikuwa tunapiganianaga kusindikiza. Kisindikiza mami, ya siku unakula vizuri. Umepona bwana. So tulikuwa tunapimana tu hivi, tunaangalia. Akienda kuoga tunaanza kuangalia hii nguo anapiga ni ya kutoka ama ni ya kukaa. Ukiona hii ni ya kutoka unaenda mami unaenda? Kwambia acha kunisumbua bana, si nikusindikize. Tukaanza kisi wote tukakuwa sasa viereere, unaanza kujipendekeza. Juu unaona ukikaa huku mbali mbali. Ukijifanya introvert utaumia. Lakini ukikuwa karibu karibu unapata tu kuna tumashauri shauri unapokea, kuna tumaneno unapokea. Napendaga kusema hivi, as crazy as I was as a child, kitu moja ilinisaidiaga ni sauti ya mama yangu. Maneno alikuwa ananiambiaga ilikuwa inanigongaga hapa. Saa zingine unajipata tumeamua kaa mbaya mbaya, tuende tufanye hii kitu. Lakini ukifika hapo sauti inarudi. Hiyo sauti ikirudi, unasema sitaki kuchoma, acha nirudi home. Unarudi. Hayuko, lakini sauti inaba. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na kaukaribu. Kwa hiyo ukaribu kuna maneno ilisemwa. Kuna vitu mzazi anasemaga tu akiwa ametulia. Kuja kwambia, by the way, unajua life inakuaga hivi, inakuaga hivi, inakuaga hivi. Ukiona wewe unaambiwaga tu kwa kufokewa, ujue uko mbali. Wewe unakuwa tu mwenda wazimu wewe, sijui unafikiriaga nini wewe. Jichunguze vizuri, uko mbali. Lakini kuna mtu anaambiwaga unajua, na kasauti kapole uko tu hapo pembeni yake. Bwana Yesu asifiwe. As you grow, you understand that wakati ambapo ninamtumikia Mungu na ninasogea karibu na Mungu, nitapokea vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ukifurahisha wanadamu utapokea faida ya wanadamu, lakini ukimfanyia Mungu utapokea thawabu kwa Mungu. Sasa jiulize wewe, kwa safari yako ya kwenda mbinguni, ni thawabu gani unatafutaga, ya Mungu ama ya watu? Bwana Yesu asifiwe. Ni za Mungu unatafutaga ama unatakaga ufurahishe watu? Ndio maana tuko na machama kanisani. Siongelei chama za pesa, naongelea chama za masengenyo. Tuko tu na kaklik. Ukikuja church, mimi niko na group yangu. Utoto.
Utoto ndio inakufanyaga unasahau shida zako ndo zilifanya ukatafuta Mungu. Unaanza kuja church juu ujibambe. Ndio maana tunatesa maasha. Asha akikwambia kaa hapa hutaki, unaenda unataka ukae na huyo click wako, mtu wako, tupige story. Ibada inaendelea, nyinyi mnaonyeshana messages. Unafikiria unakomesha pastor, lakini ni wewe unajiweka kwa stagnancy. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vya watu wazima havipewagi watoto. Biblia inasema, I don't know who said it, sijui kama ni Daudi, I don't remember. Akasema wakati nilikuwa mtoto nilifanya vitu. Paulo anasema wakati nilikuwa mtoto nilifanya vitu vya kitoto, lakini sasa nimekomaa, ninaelewa. Kuna vitu ambavyo ukifanya kanisani unajiweka, unajicategorize wewe peke yako. Hata usingoje tukuambie, tukikwambia utasema tunakujudge. Lakini jiambie wewe peke yako. Ukiwa mtoto unafanyaga vitu vya utoto. Vitu vya utoto ni kama kusema sitafanya juu nimkomeshe. Unakomesha nani? Unajikomesha wewe peke yako. Kuna mwenye alikuita hapa? Bwana Yesu asifiwe. Oh, sitaingia kanisani, watakoma leo. Sadaka yangu haitatoka. Naye akwambia sasa kanisa ina survive juu ya sadaka yako. Oh, wewe unasikia mahubiri, oh, mapasta wana survive na pesa yenu. Nani alikudanganya? One thing people don't understand is that running a church is not easy. Alafu mnasema pastors kazi yao ni kukula tu sadaka, hatutatoa sadaka juu tuwakomeshe. Acha. Sadaka ni personal. Maturity is understanding that God will never come from heaven to eat your money. Wewe kama unajua mahali Mungu yuko na ofisi yake mahali iko, anza kupeleka sadaka yako huko. Jueni mjanja sana, unajua mahali Mungu anakaa. Tunakupatia uhuru kuanzia leo. Chukua pesa yako, sadaka yako, cha kumi yako, enda kwa ofisi ya Mungu, uko na ideliver wewe peke yako. Dhabihu ilikuwa inawekwa kwa madhabahu. Ikiwekwa kwa madhabahu, hata mwenye alitoa sadaka hakuwa anajua hiyo sadaka inafanywa nini. Alikuwa na deal na kuhani. Read your Bible. Shida tuko nayo ni kwa sababu we do not read the Bible. Tunasikia kenye watu wanasema. Na ndo maana Petro anasema tamanini kukomaa maziwa ya neno. Manake kenye kitafanya ukomae ni nini? Neno la Mungu. When you read the Bible, hizi siasa tunakuaga nazo za kanisa zitaisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi mchungaji natoa sadaka. Why do I give? Mbona nitoe alafu nichukue mimi mwenyewe? Hata wachungaji tunakuaga na madhabahu yenye tunapeleka sadaka. Kwa sababu sadaka ni personal. It is not about me. It is personal. When I give it, I am not giving it to anyone. Ndio maana nasemaga hivi, hata mwenye alipelekea tapeli, lakini roho yake ndani ya moyo wake alijua anaipelekea Mungu. Mungu alibariki huyo mtu. Not in the virtue of who you gave it to, but the virtue of why you gave it. Kuna siku nilikuwa na mafundisho hapa nikasema, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, hivi ndivyo mtakavyowabariki wana wa Israeli. Mtaweka jina langu juu yao na mimi nitawabariki. Sadaka yangu, nimechukua sadaka. Hii sadaka nimeiweka jina la Mungu, sio jina la Pastor Esther, sio jina la Apostle Vee. Nimeweka jina la Mungu. Mungu, ninapotoa hii sadaka, ukanikumbuke kupitia hii sadaka na nimeitoa. Wewe usijali kenye mimi ndaifanyia. Wewe shughulika na nani? Mwenye umepelekea. Lakini ukisema unaniletea mimi, ndaikula mama. Ndaikula vizuri. Biblia inasema anafanya kazi kwa madhabahu, atakulia wapi? So nikikula sijafanya dhambi. Oh, nisipotoa hata vaa vizuri utashangaa. Kwa sababu mimi nafanyia Mungu kazi. Nikisimama hapa, hii 1 hour natumia kukuhubiria. Wewe unadhania inaenda bure? Ingekuwa inaenda bure kama niliacha hii kazi kitambo. Niko na degree kwa nyumba. Tena ngapi?
2, naweza tafuta kazi ya kufanya. Lakini kama nasimama hapa nahubiri, najua ile faida naipata hapa na haitoki kwako. Mungu anatubariki kwa njia zenye hata wewe huwezi tegemea. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumikia Mungu, anatulipaga tu na manjia zake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndo Mungu anafanyaga kazi. So mi kusimama hapa, I'm not wasting my time. I am not wasting energy. Lakini kuna vile Mungu anashughulikaga. So wakati wewe unatoa sadaka yako, usikuwe na mentality ya kusema unanipa mimi ama unapatia pastor. Unaweza sema ninaipanda kwa neema ya huyu mtu. Kwa sababu ya neema yake Mungu nikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaa tu katikati ya wiki unasema acha nitumie pasta 500. Najua hahitaji 500. Mahitaji yake ni zaidi ya 500. Lakini Mungu nina tap something from her grace. Na ninamtumia yeye kama madhabahu. Nikitoa hii pesa yangu, Mungu nikumbuke na mimi kwa zaidi. The Bible says, whatever the measure you give shall be given back to you, pressed down and rolling. Shida ni kwa sababu hatujui, lakini kukomaa ni wakati ambapo Biblia inasema tamanini kukomaa. Tamani. Kuanzia leo ikuwe haja yako ya moyo wako kutamani kukomaa. Na kutamani kukomaa sio kukaa kanisani masaa mingi. Juu unaweza kuwa unakaa hapa na hakuna kenye unafanya. Unaweza kuwa unakaa hapa na kazi yako ni kusengenya tu. Oh, mimi after ibada naongezaga masaa. Lakini hizo masaa unaongeza ni za kuongea na mwenzako, kuambiana kila mtu kwa ibada alikuwa amevaa nini, mbona alivaa hivi, hii kala iko inamkaa smart, mbona Pitia alivaa brown na blue na black, mbona alikala clash, mbona alifanya hivi. Hizo ndo masaa wewe unaongeza. Lakini kuna mtu atakuja hapa masaa zake 2, na kwa hizo masaa 2 mbingu zinafunguka kwa sababu ya kukomaa. Tamanini kukomaa kama watoto wachanga, tamanini maziwa ya neno. Tukikuwa watu ambao tunapenda neno la Mungu na kuelewa kile Mungu anasema, hatutabakia vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto kuna kile anapokea, lakini kuna baraka nzuri kwa watu ambao wamekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akiomba gari, Baba T, huyu mtoto wako akuombe gari, utampa? Hauwezi mpa. Kwa nini? Ni mtoto. Lakini kuna miaka inafika hata si lazima akuombe. Ukiwa nayo unasema acha nimnunulie kama zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka ambazo hatuzipokei kwa maisha kwa sababu Mungu akituangalia bado tuko na utoto. Lakini mchana wa leo tutamani kukomaa. Amen. Tutaendelea Jumapili. Mungu awabariki. Amen.